Jukwaa la Uchumi na Bajeti ni jukwaa ambalo linafanyika kila mwaka. Tunakuwa tuna majukwaa mawili ya uchumi na bajeti. Kwanza linakuwa la watendaji ambao wanatokana na serikali kuu, lakini siku ya pili yake tunakuwa tunafanya na watendaji ambao wanatoka katika serikali za mitaa. Kwa hiyo ni yapo haya majukwaa yanakuwa ni majukwaa ya kisheria kwa mujibu wa sheria yetu ya usimamizi wa fedha za umma. Wakati wa ule mzunguko wa utayarishaji wa bajeti, budget cycle, ni lazima tuchukue maoni kutoka kwa watendaji wa serikali kuu, lakini vile vile kwa watendaji wa serikali za mitaa. Lakini kikubwa tunataka kwanza kutoka kwao watuambie mafanikio ambayo yametokana na utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu. Kwa mfano, kwa mwaka huu unajua tumepresent budget katika tumeanza utekelezaji wa bajeti yetu tarehe 1 Julai 2022 kwa kipindi cha miezi 6. Kitu gani kimefanyika, kitu gani hakijafanyika, changamoto, mafanikio, wapi tuelekee, ili tutakapokuwa tunapata yale ambayo watatueleza tunaweza tukaya accommodate katika nusu ya pili ya bajeti, lakini vile vile tutayazingatia katika kuandaa bajeti ya mwaka unaofuata, kwa maana hii ni ya mwaka 2023 2024. Kwa hiyo matarajio yetu ni kupata michango mikubwa, kwa sababu tunaona kwamba wako makatibu wakuu ambao ndio wasimamizi wakuu wa bajeti katika taasisi zao. Wao watatuambia mafanikio yao nini, sehemu ambapo wamekwama, lakini vile vile wanatarajia nini katika kuandaa bajeti ya mwaka 2023 2024. Bajeti ni bajeti ya serikali, maana bajeti ya serikali inajengwa na bajeti ndogo ndogo za kila wizara. Sasa na tunajua sisi Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna cash budget. Cash budget maana yake unatumia na unachokipata, unakusanya kicho unatumia. Na hawa wadau ndio ambao wanaokusanya, kwa sababu kama tunavyojua vile vile bajeti kuna ina mapato yanayotokana na kodi na mapato ambayo hayatokani na kodi. Kwa hivyo wao actually vile vile mbali ya kuwa ni watumizi, lakini vile vile ni wao ndio wana facilitate makusanyo hayo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kadiri ya inavyokuwepo na mahitaji yanayokuwepo, basi tumeweza kwa kiasi kikubwa kuwasaidia, kwa maana kwamba mipango yao OC zimeendelea kutolewa, other charges kwa maana ya matumizi yao ya kawaida, lakini vile vile kwa baadhi kumekuwa kuna fedha za matumizi ya maendeleo ambayo tumetoa. Kwa hivyo kwa upande wetu tumewajibika kadiri ya vile ambavyo tumeweza. Kama tunavyojua kumekuwa kuna changamoto kubwa ya ukusanyaji wa mapato hususan kwa upande mmoja, kwa sababu ya kama tunavyoona kuna inflation. Sisi kama serikali tumeendelea kubadilisha angalau zile rates za kodi, particularly zile rates zinazotokana na import duty, bidhaa zinazoingia tumeweza kubadilisha ili kuweze ku accommodate. Lakini tunajua kwa kipindi cha zaidi ya mwaka sasa hivi serikali imeendelea kufidia bei ya mafuta. Tungeiacha hivi hivi bei basi ingeweza kupanda zaidi ya shilingi 4,000. Kwa hiyo hizi zote zinatumia fedha za serikali. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi tumeweza kuweka mazingira mazuri ili kazi nyingine ziende, na wao kwa upande wao sasa wanachotakiwa ni kuweza kusimamia hayo matumizi mazuri ya fedha za serikali ambazo wanazipata, lakini vile vile kuweza kutayarisha kama nilivyosema, mara nyingine taasisi inaweza ikasema sisi hatujapata fedha, lakini ukienda deep down ukisema hujapata fedha, je, ukipewa fedha leo utaweza kitu gani kukitekeleza? Ukienda huko hakuna mpango wa utekelezaji, hakuna mpango wa manunuzi, hakuna mpango mwingine wowote. Sasa tumeona kwamba tendency iliyokuwepo kwamba mara nyingi watu wanadhania fedha ndiyo inaweza kufanya kila kitu, lakini kumbe inaanza mipango kwanza, halafu ndio fedha inakuja. Kwa hivyo haya mambo yanategemeana. Sisi tunafanya wajibu wetu kuwapatia wao fedha, lakini na wao wawe na wajibu wa kuweza kutengeneza mipango mizuri na vile vile usimamizi mzuri wa hizo fedha zinazotolewa. Madeni tunayo kama serikali, madeni ya watumishi, madeni ya wazabuni. Kwa sasa mpaka sasa tumefanikiwa angalau kutoa kati ya bilioni 46 na bilioni 50 ambazo tulikuwa tunadaiwa. Kwa hiyo tunaendelea kwa sababu ni madeni mengi yanapitia kwa CAG yanakwenda kuhakikiwa. Muhimu kwa sababu kuna madeni mengine ambayo tumeyabaini si madeni halisi ambayo yalikuwa yakidaiwa. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa na sasa hivi ni priority yetu sisi kama serikali tunasimamia kwamba lazima madeni hususan ya watumishi pamoja na zabuni yaendelee kulipwa. Kwa hivyo hili tunaendelea kulifanyia kazi. Deni la nje, tuna deni ambalo linadhaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ambayo inalipa, lakini tuna deni la nje la Zanzibar ambalo Vile vile tunaendelea kulisimamia. Kama mlivyokuwa mmesikia katika taarifa, kulikuwa kuna masuala Zanzibar inadaiwa mchele. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi kama serikali tunaendelea kuyasimamia ili ambapo tutakapokuwa tayari basi tuwe tunalipa kutokana na kitu halisi. Tunatarajia kuwa na bajeti ambayo kwanza ni shirikishi, lakini bajeti ambayo itakuwa ina uhalisia, kwamba hatuwezi tukatekeleza bajeti ambayo miradi itakuwa ni hiyo hiyo inaendelea kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka miradi ambayo kweli itakuwa ni miradi ambayo inaweza kutekelezeka kwa muda mfupi, lakini ambayo itakuwa ina tija kubwa. Emphasis yetu kubwa sana tutawekeza katika miradi ya miundombinu ambayo ndio inobeba uchumi wa Zanzibar.